Tukishagombana mimi ni forever, mimi sisamei, najua kusahau na kunyamaza, ila tukishagombana hichi kitu kama niwaambie mashabiki pia, hata wewe kama kuna mtu ushagombana naye akatoa mapungufu yako public, hata mkipatana usimwamini tena huyo mtu, ni snitch. Sababu kwenye urafiki kugombana ni kawaida, kwenye uzazi na mapenzi ni kawaida. Ila ukishaona mtu anakuataki kwenye kudestroy your image, kuonyesha ni mjinga, mpumbavu, mdestroy na yeye bana baluza. Because everybody can be destroyed. We are humans. Kama yani anayekuharibu jua unaweza kumharibu, hujapata tu time.
Kuna koti moja nimeona unasema Diva unakimbilia sana wanasheria, lakini ujue kwamba na mimi pia na mwanasheria.
Ana mwanasheria yangu. Kwa hiyo mwanasheria yake wa mwanzo alivyonitumiaga kaa wangu. Please, you know him, Ruben. Mwanasheria yako ni mwanasheria wangu. Sio hata soft case ipi.
Kuna watu wanasema hawa wamerudi tena kwenye zile kiki zao za mitandaoni.
Siwezi kufanya kiki na watu wazima. Wallahi mamangu na Diva wanapishana miaka 3 tu. Yeah.
Kwa kila ambacho kinaendelea mitandaoni kweli.
Ni umri wa mamangu. Mimi niko serious na yeye na anapotaka mahakamani mimi nataka kwenda pia kwa sababu mwaka huu natamani sana kusoma Kizimbani zaidi ya Insta. Yeah, my love. Hey Jackie, hey King D, hey Eileen. Let me finish with these local people. By the way, naomba nimwish birthday girl. Hii huyu dada ni simu.
The girl
Tumuishi tajiri. Mpaka mnaniuji kuhusu dada ambaye ana hela, huyo ndo kanialika. Ana maduka, ana mayadi, ana hii mention.
Happy birthday Irene. Asante.
Happy birthday to you, Eileen. Publicity. Kuna maswala niuliza sitaki kushirikisha kwa sababu brand yako ni kubwa. Waambie mwanasheria wangu anaongea Kiswahili, Kiingereza au Kitaliano.
Kitaliano.
Basi kalale mama.
Asante.
Wajue Kitaliano.
Sawa, kuna mtu nimeona na ni shabiki wako mkubwa sana. Kila post ya GIGYMONEY lazima aje kucomment, anasema kwamba ifike wakati Gigi na Diva mmeamalize kabisa.
Ni nani? Nishajaribu, kama unakumbuka kuna mwaka nishaenda pale Wasafi Media, nilikuwa nimevaa gauni nyekundu, nywele nyekundu, and I was Mungu amlaze pema udada kakaangu. Nani Dida.
Yeah, Dida Shahidi.
Dida alipata nafasi akampigia yule dada. Akamwambia tuko na Gigi live. Kuna akamwambia, nikamwambia sikiliza, kama kuna shida njoo, si ofisini kwako hapo unaingia nikusubiri, au can we talk, like can I say sorry? Because kuna mtu akaforce mambo ya mabaya, kumbe ni mambo ya kusema tu samahani. Ila yeye hana heshima. Na achokosea yule dada anatishia hata usijua wewe. Mimi watu unakaa nao unacheza nao mdako na ushindi. By the way, nikianza hapa nilipo kwa King D. Huyu sio tajiri wa kwanza, ila mimi nakaa na tajiri wa kwanza Tanzania, bilionea wa kwanza Tanzania, I think. The side wana. My brother Lugumi won't allow me to be in trouble. Remember that. Birthday yangu nzima kuanzia misaada unaiona, birthday party kuvaa ni kakangu Saidi. Kwa kama una mwanasheria kusema wewe unaijua haki na ni hela, sababu unanitishia kuwa na hela kuishi kwenye dola 10,000 una. Au mimi siogopi kukuongelea, wewe si star. Star naogopa kuongelewa. Mimi naongea na mwanaume huko huko Snapchat, sijui TikTok, ananiambia siku mume wake Gigi na sijai kumuona, lakini sijai kumshtaki. Mimi nilianza kuwa maarufu, lazima watu wanitrendishe. Kwa dadangu, uliutaka umaarufu dili nao huo. Huna wigi jipya. Kipaza cha uti kinakushinda. Yeye mbishanaje, angebishana na Bushoke pale. Maana baada pale pete ya Bushoke hadi mimi niliona. Bushoke apata mke au hujapata hata bwana.
Unavyoanza zile process unaweza kuchukulia poa.
Hapana.
Muda unavyozidi kwenda kaka, ukipiga hesabu kuanzia mahali, sijui suti, ukumbi, mziki, vyakula, blaza, ni noma.
Dula nioe nitaolewa tena.
Kwa hiyo ndoa ya kwanza imevunjika, ya pili imevunjika.
Uliingia sala ukaoa.
Hacha kwanza nitulie. Sawa, nitafute mganga mzuri wa kumtuliza.
Uliingia sala na Kilole Moa anaolewa tena. Kwa anioe kwanza, aniache nikaolewe tena.
Kwa huyu anataka olewe na mimi, hamna mapenzi.
Nipitie upepo huu kaka.
Ni kwamba nimuoe tu ili akaolewe tena.
Mapenzi nani akupende wewe, nioe mimi ni trendi. Mbavu nini Dula huyu? Mimi nioe na Dula kwa ajili ya mapenzi. Dula naenda kushoto na kulia. Dula nioe. King D mchango wake milioni 100. Unajua tunavyotoboa 50 50.
Nisikize nikwambie.
Tufanye biashara.
Mkiona nimemoa Gigi, mkaniopoe, sio akili yangu.
Itakuwa sio akili yako tena.
Huyu.
Dula njoo kwanza, Dula njoo kwanza. Njoo tumalizane na wewe Dula, umekimbia? Sawa.
Lazima akimbie Dula, lazima nioe. By the way, naomba nitoe hii hapa kwa sababu is a lie. Lie sio uongo. Natoa rai. Rai ni kwamba natoa ile gumzo, natoa maneno. Mimi namheshimu sana King D. Namheshimu sana kwa sababu nimekuwa hapa penzi nikutana na nyinyi leo. Pia kuna maneno bidi natamani, najua mnataka kuniuliza, ila kwa heshima yake mimi naomba nimruhusu kakaangu asihusike na interview za watu loko, sababu mwanasheria wangu na wake ni mmoja. Naongea kinini kaka?
Ni mmoja Kitaliano eh.
Kitaliano. Kwa hiyo yote nataka kutuma mwanasheria kwa mimi, ataongea na kakaangu, ataongea na watu wangu, mimi na watu wengi wanaonipenda. Na Maira hapa ndani akija naonekeza mlango huwa chooni, mama huwa jikoni.
Na ngoja nikuahidi, kama kuna mtu yote anaamini anaona sheria yote, Mimi nipo. Mimi na mwanasheria wangu unajua.
Wewe una masikio una mapembe, unasikia maneno?
Wasikie kabisa.
Nipo kwa ya
Mtaliano anaweza kusema mama sita.
mama.
Papito. I love you brother.
Yes, tuko pamoja.
Wewe na Elina napenda sana.
Sawa Gigi.
Ngoja niendelee nao kwa sababu ana maswali mabaya, sitaki mwharibu brand ya King D ni kubwa sana.
King D, naomba kidogo tupe nafasi.
Nakuja pale, ngoja nimalizane nao vijana.
Kushiriki kwenye siku ya kuzaliwa ya mke wa ndugu yangu, wa rafiki yangu, wa bosi wangu. Ni bosi wangu kwa sababu King D ni mmoja kati ya watu ambao wanilipa pesa nyingi sana kwa ajili ya kutangaza spare part za King D, zini brand ya King D, na nilikubali kuzitangaza spare za King D kwa sababu niligundua na nikafanya utafiti, nikaona kwamba ni spare ambazo ni genuine na zinaweza kuwasaidia Watanzania wakaweza kutumia kwa muda mrefu bila kurudia tena kununua tena. Umeelewa vizuri? Lakini kwa nini niko kwenye sherehe ya mke wake? Huyu mke wa King D ni mmoja kati ya wanawake ambao wamekuja na bahati kubwa sana kwenye maisha ya ndugu yangu. Mimi nakumbuka maisha ya ndugu yangu tulivyokuwa tunaishi Kigoma, namna tulivyokuwa tunahangaika, vumbi tupu, nanuka oili muda wote kila, sijui kama unanielewa. Lakini mama amekuja na kila siku huwa namwambia maneno King D. Akitaka kujua kwamba ameoa mwanamke mwenye bahati, ni siku ambapo atamkorofisha huyu mwanamke, ndo atagundua kwamba bahati inaondoka. Umeelewa vizuri? Ni mwanamke ambaye ni mpole, ni mpole, ana nidhamu, anamsikiza mme wake, anamsaidia kazi mme wake, biashara zinakwenda, mwaminifu. Wanawake wengine akiwa na maisha kama haya, ukichungulia unakuta tayari kaishajenga kwao nyumba 4 5. Umeelewa vizuri? Lakini angalia jinsi walivyoweka mguu chini, wamemaliza jengo lao, nyumba ambayo ni jumba la kifahari kabisa, kasri hapa Salasala. So mimi nimekuja kwa ajili ya kumpongeza mama yangu na kumuombea aishi maisha marefu ili tuendelee kupata hizi baraka ambazo amezileta kwenye familia yetu, lakini pia tuendelee kupata busara zake na hekima zake alizonazo. Mungu akujalie maisha marefu mama yangu. Endelea kumpenda ndugu yangu, na yeye na huyu yeye wewe nakubembeleza, yeye huwa namuamrisha kwa sababu tunajuana, umeelewa vizuri? Yeye huwa namuamrisha kwamba angalia namna mwanamke alivyokuletea bahati kwenye familia. Wanaume tuna mambo mengi, lakini mwanamke wako ni mvumilivu, anajua kwamba mwanaume wangu tumetoka naye wapi na tunakwenda wapi. So ukipata mwanamke kama hivi ni bahati. Kwa sababu sisi tunajua wanawake, anaweza kukuvuruga, unaweza ukaamua kufunga maduka yote ukachanganyikiwa. Sio kama unanielewa. Huwezi kufanya kazi kwa raha kama una mwanamke ambaye ni kivuruga. Lakini angalia jinsi ilivyo. Yaani nikimwona King D na mama hapa, naona ni kama jinsi ambavyo hivyo Diamond na Zuchu. Zuchu ameongeza mabahati, Diamond sasa hivi yuko Marekani, anahamia Marekani, amenunua nyumba si Uingereza, ananunua nyumba wapi? Diamond anafanya vitu vikubwa. Kwa hiyo Zuchu ameongeza vitu, bahati imeongezeka pale. Ndo hapa. Umeona bana? Kwa hiyo nakupongeza sana mama yangu na umependeza sana. Nikasema kwa King D sikuja, lakini kwa mama nije. Hata kwenye harakati zangu amri nyingi za kusapotiwa zinatoka kwa mama. Amri nyingi bana, msapoti Baba Levo. Wajumbe sio na nini, hebu upeleke kwanza mkono kwanza. Kwa hata siku moja nikiwa mbunge, hii familia lazima niikumbuke maisha yake. Yes, kwa sababu ni watu ambao wamenisupport kwa namna moja au nyingine. Baba Levo, usiende bila suti. Kwa sababu bana, mchukua hata hii, kanunua hata suti mbili tatu za kufika kitokea mbele ya wajumbe, uwe na muonekano mzuri. So I'm so happy. Hii ni familia yangu na pia mimi ni mfanyakazi wao, kwa sababu wananilipa kutangaza brand ya King D. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.